Mama, naomba unisamehe kwa hiki nitakachokwambia. Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikikusikiliza kila utakachoniambia, na sina lengo la kukuvunjia heshima mama yangu, ila kwa sasa mimi nimebadilika sana na sihitaji kabisa hayo mambo. Yaani sasa hivi nataka nitengeneze maisha yangu. Sitaki tena kujidhalilisha, sitaki tena kuuza utu wangu. Nahitaji nipate mwanaume wangu mmoja tu ambaye nitatulia naye.
We koma wewe. Tena hayo mambo sitaki kuyasikia kabisa. Unasemaje? Naongea na wewe. Hebu rudia tena, unasemaje?
Mama, mimi ninachokisema namaanisha. Sitaki tena habari za kujiuza. Kwa hiyo ukitaka kuendelea endelea tu na hayo mambo. Ila kiupande wangu nimefika mwisho.
Mke wangu, sasa unakasirika kitu gani wakati wewe mwenyewe ndio umeamua kuja kwa surprise? Kwani kama ungenipa taarifa kuwa unakuja, haya yote yangetokea?
Mtawa, kwani wewe hujui utaratibu wetu? Siku zote mtu akitoka funguo anauacha pale nje. Sasa kwa nini umetembea na funguo? Yaani umenifanya mimi nimekaa nje muda wote huo kama mtoto yatima vile, na wakati hapa ni nyumbani kwangu.
Pole sana mke wangu, lakini kama nilivyokuambia, kama ungenipa taarifa ningekutengenezea mazingira, ungeikuta funguo. Lakini hata mimi mwenyewe pia nisingecheza mbali, ningekuwa karibu kwa sababu mke wangu kipenzi anakuja. Lakini yote kwa yote, naomba unisamehe. Unajua kabisa sipendi kukukwaza. Vipi uko utokako? Mama hajambo?
Nyumbani hawajambo na mama anakusalimia. Ila una bahati wewe, nilijua kuna mwanamke ndani, na ndio maana nimeamua kutoka kwa kimya kimya ili nije kukufumania. Na kama ningemkuta mwanamke hapa ndani sijui ningefanya nini. Yaani una bahati kweli wewe.
Kitu kama hicho hakiwezi kutokea kamwe. Unajua kitaalamu moyo una vyumba vinne, lakini wa kwangu mimi una chumba kimoja tu, na mmiliki wa chumba hicho ni wewe, na ndio umeshikilia funguo ya moyo wangu. Kwa hiyo hakuna mwanamke mwingine yoyote anaweza kuingia kwenye maisha yangu.
Kweli?
Ni kweli, ninachokisema namaanisha.
Ayo bwana, shauri yako.
By the way, nimekumisi sana kwa kipindi chote ambacho ulikuwa haupo. Hebu njoo kwanza mke wangu.
Mtawa, kwa hiyo ulinidanganya. Yaani umekatisha appointment na mimi kwa ajili ya malaya.
We koma wewe, nani malaya? Mtawa, hiki ndo kinaendelea kwenye nyumba yangu wakati mimi sipo. Naomba mwambie huyu malaya wako kuwa mimi ni mkeo, tena mkeo halali. Alafu we kahaba, fezuri, mwizi wa ume za watu, ukome kuwa unaingia ndani kwangu bila taarifa. Unaingia ingia ovyo ovyo kaa chooni hapa. Kama ulikuwa hujui, mimi ndo mke wa Mtawa, tena mke wake wa ndoa, mke wake halali.
Na ukome kuwa unaingia kwenye nyumba za watu bila taarifa. Fedhuli mkubwa wewe. Toka ndani ya nyumba yangu kabla sijakumwagia maji ya moto.
Mtawa, kumbe umeoa. Sasa kwa nini uliniongopea? Mtawa, kwa nini uliniongopea? Kwa nini? Kwa nini uliniambia mimi niko peke yangu? Mtawa, kwa nini uliniambia kwamba mimi ndo utakayenioa? Sawa. Nashukuru sana Mtawa.
Hebu subiri kwanza. Unanipeleka wapi?
Sasa sasa hivi tunaenda mageto.
Sasa getoni kwako kufanya nini?
Asiweke mazingira usumenifuata pale kwamba leo nataka tuyajenge tumalize tofauti zetu. Vipi sasa? Ndio maana tunaelekea geto kwenda kuyajenga, na hakuna sehemu nyingine ambayo mimi na wewe tunaweza tukayajenga zaidi ya geto. Yaani geto kule ndo tunaweza tukaweka sawa mambo yetu, yani kila kitu kikaisha.
Shenzo, yaani hata mna haja kwenda kwa magetoni kwako. Mimi naomba tuongelee hapa hapa. Sikia. Mimi nataka nijue hatima ya mapenzi yangu kwako. Maana Shenzo mimi sikuelewi. Kila siku ni mtu wa kunichezea chezea kama mpira. Maana hata kama nikikufumania, mimi ndo unanifukuza. Nikitaka kukwambia kuhusu makosa yako, bado unanicrush. Shenzo, nataka uniambie umeniweka katika fungu gani?
Unajua mimi na wewe kitu ambacho tunashindwana ni kimoja tu. Wewe hutaki kufuata maelekezo ambayo mimi nakupa. Na mimi nakuelekezaga kwamba leo ukitaka kuja maskani pale usije bila kutoa taarifa. Lakini wewe unaenda kinyume na maelekezo yangu. Mwisho wa siku ndo kama vile unakuja unanikuta mimi na chula mwingine unaanza kugwaya. Nini sasa?
Shenzo, unaongea kuhusu nini? Ina maana uone unachokifanya kama ni makosa? Uone unachokifanya kama unaniumiza? Sawa. Yote uliyofanya mimi nimeyasamehe. Leo nataka kujua una malengo gani na mimi. Na kingine, uko tayari kuachana mambo yote unayofanya ili tuendelee na mapenzi yetu?
Sikia nikwambie, unajua mimi ni kama Ronaldo tu. Yaani mimi nakanyaga miguu yote unavyoniona hapa. Alafu kuhusu hilo swala kwamba mimi nina malengo gani na wewe, mimi kwanza mimi siwezi kutulia na mwanamke mmoja. Si unaelewa? Kwa hiyo hapo utaangalia kama utabaki na mimi ninatembeza upendo au utaenda kutengeneza kwako kwa udongo. Mimi mwenzio sina unyimi huo. Yaani yoyote yule anayetaka utamu mimi nampa. Yaani tunyimane sasa. Kati vitu vyenyewe tumepewa bure hivi hapa. We nini sasa? Kwa hiyo kumbe mchoyo. Wakati hata kwenye maandiko wameandika, peaneni, msinyimane. Wao wanataka mimi nipate dhambi au sio? Vipi huyu? Mwangalie kwanza.
Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love.
Tausi. He, shogangu. Vipi, mbona hivyo? Alafu mbona umenidanganya? Yaani tuliongea vizuri na kuja ukusuka. Mwisho wa siku unakuja nyumbani kwenu, nagonga, naita,
We haupo. Sasa ndo mambo gani hayo? Sasa hivi nakutana na wewe hapa, unataka unipite. Umekuwaje Tausi? Shogangu, unalia? Shogangu, kimekukuta nini huko ulikotoka? Na kipi kimekufanya mpaka unalia?
Tifa, shoga yangu, kwa sasa hivi ungeniacha. Yaani siko sawa kabisa. Nikiwa sawa nitakufuata.
Bila shaka kinachokuliza wewe ni mapenzi. Na mimi nilijua tu. Kila mtu anajua hapa mtaani kwamba Mtawa ana mke wake. Na wewe umeenda hapo hapo. Unafikiri hapo kilichokuwa kinafuata ni nini kama sio maumivu?
Tifa, ina maana wewe ulikuwa unajua na ukakaa kimya siku zote hizo? Wewe rafiki yangu, kila siku tunaongea, ulishindwa kuniambia kwamba yule mtu ana mke?
Sasa shoga yangu, unafikiri mapenzi yanaingiliwa? Sasa ningekuja kukuambia ungenizodoa. Na vipi ningekwambia afu ndo kamwambia bwana wako? Ulikuwa unataka mimi nichambwe au?
Tifa, wewe sio rafiki. Yaani wewe sio rafiki hata kidogo. Wewe ni mnafiki, tena nyoka mkubwa.
Oh, eh. Niliumia, nikasubiri, nikaanguka, nikasimama. Kila mtu alisema niachane, moyo ukahema, baki pale pale. Sauti zao zilikuwa kelele, yule si wako, utajuta, utaumia. Lakini usiku nilipofumba macho.
Samahani kwa kukuingilia kwenye mtaa wako bila taarifa. Nadhani utakuwa unajiuliza nimepajuaje hapa, maana mimi na wewe hatuna mazoea.
Ni kweli, na hilo ndo swali lililokuwa linafuata. Haya, amekuelekeza nani hapa?
Mimi hapa napafahamu muda mrefu sana, na kama nilivyowahi kukwambia, mimi nakujua sana kwa sababu wewe ni maarufu sana hapa mtaani.
Sawa, karibu sana. Nini kimekuleta kwetu leo?
Amala, hivi ni kweli hujawahi kutembea kabisa na Gozi?
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano yoyote yale na Gozi. Na ile siku nilikuwa na matatizo, nilikuwa natafuta msaada, ndio nikajikuta tu nimeingia pale. Tausi, Gozi anakupenda sana na ametumia jitihada kubwa ili kukurudisha uwe naye. Halafu Gozi ni mwanaume mwema sana, usimpoteze, unaweza ukaja kujutia baadaye.
Mimi mwenyewe nimekaa nimetafakari kwa kina, nimeona nilifanya makosa kumhukumu Gozi haraka haraka. Amala, kiukweli bado namhitaji sana Gozi, lakini kwa makosa niliyomfanyia Gozi naona hata aibu kwenda kumuongelesha, kwani najisikia vibaya sana kwa nilichomtendea. Ndio maana nimekuja kuomba msaada kwako. Naomba ukaniombee msamaha kwa Gozi.
Kwa hiyo unataka kuniambia upo tayari kurudiana na Gozi? Na vipi kuhusu ule boyfriend wako? Umeachana naye?
Na hiyo ndo sababu ilionifanya nikutafute. Kwa sasa hivi sipo naye tena. Amala, nahitaji sana msaada wako. Naomba ukanisaidie kuongea na Gozi.
Ulinishika mkono tukavuka giza, leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of